Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Jana imekwisha kupita, kesho haipo ndani ya nguvu zako. Unayo leo ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kufanya mambo mema. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya Mtakatifu Alfonso Maria Liguori, ambaye Mama Kanisa leo anaona fahari kuadhimisha kumbukumbu yake. Kimsingi Mama Kanisa kila tarehe 1 ya mwezi wa 8 anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Alfonso Maria Liguori ambaye ni askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1699 kule nchini Italia kutoka kwa wazazi ambao ni Yosefu wa Liguori pamoja na Ana ambaye ni mke wake sasa na huyo Yosefu. Huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 7 wa familia hiyo. Na wazazi wake walipenda mtoto wao wa kwanza apate elimu bora, na hivyo akiwa na umri wa miaka 13 walimpeleka shule na alianza masomo yake ya sheria, na alipofikisha umri wa miaka 16 aliruhusiwa kufanya mtihani wake wa mwisho kwa ajili ya sheria za kanisa pamoja na sheria za serikali, na alifaulu sana masomo yake na akaanza kufanya kazi ya uwakili, na kazi hii aliifanya kwa umahiri mkubwa, ambapo alijitotea sifa na umaarufu mkubwa kule nchini Italia. Lakini mara kwa mara alipenda kwenda kufanya mafungo yeye pamoja na familia yake katika monasteri ya watawa. Mtakatifu huyu baada ya hapo alianza kutamani kuwa padri, lakini baba yake alitaka amuoe binti tajiri wa nchini Italia ili aendelee kujizolea umaarufu zaidi. Lakini yeye alikuwa imara na akasimamia msimamo wake, na hivi akajiunga, akaacha alipofikisha umri wa miaka 27 akaacha kazi yake ile ya uanasheria, akaanza sasa kwenda kusoma masomo ya teolojia. Na hivi mwaka 1726 alipewa daraja takatifu ya upadri. Baada ya kupewa daraja takatifu ya upadri, alisafiri kwa muda wa miaka 20 katika nchi ya Italia akifundisha na kuwasaidia maskini. Baadaye mwaka 1962 aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mtakatifu Agata huko huko nchini Italia. Alifanya kazi hiyo kwa bidii na kwa ari kubwa. Lakini pia mtakatifu huyu alifanikiwa kuanzisha shirika la mapadri wa Mkombozi, wanaitwa Redemptorist Fathers, na alifanya mambo makubwa katika shirika lake. Na baada ya hapo yeye alipenda kujiita Alfonso Maria Liguori kwa sababu alichagua jina la huyu Mama Bikira Maria kwa sababu alimpenda sana Mama Bikira Maria kama vile ambavyo mtoto anavyompenda mama yake. Na alisema ukipenda tunda penda na mti ambao umezaa lile tunda. Kwa hivyo ukimpenda Yesu mpende na mama yake ambaye ndiye aliyemzaa. Mtakatifu huyu alifundisha mambo makubwa manne. Kwanza alifundisha kuhusu sala, pili alifundisha kuhusu Ekaristi Takatifu, tatu alifundisha kuhusu Bikira Maria, na nne alifundisha kuhusu kitubio pamoja na maadili. Katika sala yeye anasema kwamba tusipokuwa watakatifu lawama zote zitakuwa juu yetu kwa sababu tumeshindwa kusali. Na akasema mtu anayejua thamani ya kuishi huyo anajua kusali. Katika Ekaristi Takatifu ameandika kitabu chake maarufu sana kinaitwa Visit the Blessed Sacrament, ambapo yeye anasema furaha kubwa na fahari yake kubwa ni kumtembelea Yesu wa Ekaristi na kukaa naye na kumwabudu katika ukimya. Katika Mama Bikira Maria, yeye alimpenda sana Mama Bikira Maria na aliandika kitabu kikubwa sana kinaitwa Glories of Mary, ambapo ameeleza sifa nyingi na uzuri wa mama huyu Bikira Maria na msaada wake mkubwa katika kumsaidia mtu kuwa mtakatifu. Na utakuja kuona kwamba mwishoni wakati anakufa aliomba apewe sanamu ya Bikira Maria. Alisema give me my lady, na alipopewa alikaa nayo mkononi hadi asubuhi, kwenye ile kengele ya Angelus ilipokuwa inapigwa ndipo hapo akawa amefariki. Lakini kuhusu teolojia ya maadili pamoja na sakramenti ya kitubio, alifanikiwa kuleta theory moja ya kimaadili inaitwa equiprobabilism, ambapo hii inamsaidia mtu ambaye ana dhamiri yenye mashaka ili aweze kutenda matendo ambayo ni sahihi kadiri ya mafundisho na sheria za Kikristo, sheria za asili pamoja na sheria za kimungu. Mtakatifu Maria Liguori alifariki mwaka 1787 na baadaye alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1839 na Papa Pio wa saba, na baadaye alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa pamoja na kuwa sasa msimamizi wa wanateolojia ya maadili pamoja na waungamishi mwaka 1873 na Papa Pius wa 12. Mtakatifu huyu kwetu sisi ni somo na ni mwalimu mzuri wa kuishi maisha ya Kikristo. Hivi tumuombe Mungu atusaidie Ili nasi tuweze kutengeneza maisha yetu. Kwanza tunaiga nini kwake? Tuige kwa wale ambao hasa ni wanasheria, wajifunze kuwa wanasheria mahiri kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kimsingi kuwa mwanasheria, muasisi wa sheria ni Mungu mwenyewe. Unapokuwa mwanasheria sasa wasaidie watu kwenda kwa Mungu. Yaani sheria ziwe ni kwa ajili ya wokovu wa roho na sio kwa ajili ya kukandamiza watu. Maana tunashuhudia wengi wanaosoma sheria wanaona kama zile sheria zinawalinda wao na wanakuwa na mabavu kwa ajili ya kuwakandamiza wanyonge. Kwa hiyo ni wito kwetu kwa wanasheria kuiga mfano wa mwanasheria huyu ambaye yeye kwa kutumia sheria alizosoma zilimsaidia sana kuandika maadili na kufundisha maadili kutumia sheria hizo. Lakini tumuombe Mungu atusaidie ili nasi tukitambua kwamba azma ya maisha yetu ni utakatifu, basi tuweze kupalilia maisha yetu na kupalilia maadili kwa kumsoma hasa Mtakatifu Alfonso Maria Liguori, ili pamoja siku moja tuvikwe taji ya ushindi pamoja naye huko mbinguni. Amina.